Katika siku za hivi karibuni, juhudi za wanawake katika kupanua wigo wa utambuzi na uelewa wa mambo mbalimbali unazidi kuongezeka na kupelekea hata wale wanaofanya shughuli zao za mikono kama kilimo, ufugaji, biashara, mapishi na kadhalika kuwa mstari wa mbele kubuni njia za kufanya kazi zao kwa ustadi na kuzingatia aidha ushauri wa wataalamu au mahitaji ya soko. Hili linajionyesha kwa Christina Mbele na Elizabeth Eriki ambao ni wanawake wanaotumia muda wao katika kilimo cha azolla. Azolla ni mmea ambao ni chakula cha mifugo na rahisi kulimwa. Kilimo hiki kinatumia eneo dogo, hukua haraka na kuvunwa kila baada ya siku 2 hadi 3 tu. Chakula hiki kipo kwenye mfumo wa majani maalum kwa kulisha kuku, bata, ng'ombe, sungura na samaki.
Na hii azolla upandaji wake uko aina tofauti na mimea mingine. Mara nyingi huwa tunatumia udongo kwenye kuandaa, kama tuna bwawa kama hivi unavyoona. Baada ya siku 14 hapo unaruhusiwa kuvuna, na kuvunaji wake hautakiwi uivune yote imalizike, natakiwa uvune kiasi na nyingine uache kama hivi ili iweze kuzaliana, kwa sababu katika hii mimea kuna baba na mama.
Kabla ya kugeukia kilimo cha azolla walikuwa ni akina mama wa nyumbani, lakini kwa sasa wamepata utaalamu wa kilimo hicho baada ya kushiriki mafunzo ya siku 7 yaliyoandaliwa na mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani. Kilo moja ya azolla huuzwa shilingi 45,000 ya Kitanzania, na kwa upande wa kina mama hao wanasema soko lao ni pana na pia hutoa elimu ya namna ya kulima azolla.
Napenda kuwahamasisha kwamba wajitahidi kuja kuitambua azolla ili iweze kuwa mkombozi wao. Kwa kweli wafugaji wengi wataweza kupata faida nyingi tu kuhusu azolla.
Kilimo cha azolla kina manufaa makubwa kwa kina mama hawa licha ya changamoto ndogo zinazowakabili, kwani kinawasaidia kuendesha familia zao, lakini pia kina manufaa kwa wafugaji kwa kuwa kinapunguza gharama za ununuzi wa chakula kwa mifugo. Hata hivyo, akina mama hawa wanasema jamii inapaswa kuwa na mwamko wa kuitikia mwito unapotolewa, kwani kwa upande wao bila kushiriki mafunzo hayo wasingekuwa na utaalamu wa kulima azolla.
Kwa mfano mimi ningepuuza ile semina, nisingepata faida katika hilo. Nisingepata faida katika hilo. Kwa hiyo naamini kwamba hii inaweza kunisaidia sana mimi na wengine.
Edmund Nchimbi ni mfugaji wa kuku, anawapongeza kina mama hawa na kuelezea manufaa ya kilimo hicho kwa mifugo yake.
Kwa ni azolla ni bora sana. Ni washauri tu wafugaji wenzangu na wanajasiriamali wanaochipukia waje wafanye mpango wachukue hii azolla ili wanawe kuku wao bora.
Hakika ustawi wa wanawake na watoto wa kike unaendelea kushamiri siku hadi siku, na ndiyo maana jitihada zao zinaonekana.